Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakubwa zangu, wazee wangu, shikamooni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwijaku, watu wengi wananifahamu hivyo. Najua hata madam hapo wananifahamu kwa jina la Mwijaku, lakini majina yangu halisi ya kuzaliwa naitwa Mwemba Burton Mwemba. Hilo Mwijaku la riziki tu, lakini mimi ni miongoni mwa marafiki ambao wapo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, marafiki wema wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa namna mambo anayoyafanya, basi nathubutu kusema ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutunikiwa kwa namna mambo aliyoyafanya haya, na ndio maana akapata udokta. Na mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao ni marafiki wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mbali na mazuri anayofanya, mbali na kumwombea tunavyomwombea, lakini ni baadhi ambao tunaona mambo mazuri anayofanya rais wetu. Ndio maana mimi nikiungana na wengine, tuko wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania, katika siku ya wapendanao leo ambao tumezoea kuita Valentine's Day, tukaona kama mama wakati akipambana mpaka kuja kuwa rais alikuwa anayashika watu nyanja mbalimbali, anazishika nyanja mbalimbali, wazee, watoto, wanawake, vijana kama sisi alikuwa anatushika. Lakini kwa nyadhifa aliyokuwa nayo sasa hivi ya kuwa rais, sasa anaweza naye akawa anafanya vitu vingine vikubwa. Basi sisi ambao ni marafiki zake, vijana wake, juzi naona ametamka kabisa machawa wake, ni miongoni mwa machawa wake, lakini sisi ni Friends of Samia Suluhu Hassan. Tumeona kama mama alikuwa anavifanya hivi vitu, wakati huu yupo anafanya vitu vikubwa, basi sisi tunaendeleza ile njia yake aliyokuwa anaifanya ya kuwashika wazee. Sisi tumekuja hapa leo, mimi nimeungana na marafiki zangu wengine, tumekuja hapa Nungwi. Hiki ni kituo ambacho kinalea wazee wetu ambao wana changamoto, lakini baada ya kupitia na kujihakiki kuwa hawa wazee wanahitaji msaada huo. Kwa hiyo na sisi tukasema tuje tuunge jitihada za kwenu nyinyi na serikali kujitolea kusema hapana, siku ya leo ya wapendanao tuonyeshe upendo wetu kwao. Huu tunaoonyesha ni upendo wa mimi Friends of Samia kwa wazee wetu. Lakini wapo baadhi wanaweza wakafanya mengi. Kuna wengine wananunulia magari wapenzi wao, wengine wananunulia nyumba wapenzi wao, wengine wanatoka kwenye sehemu nzuri za kwenda kula na wapenzi wao. Lakini mimi nikiungana na Friends of Samia tukasema hapana, tuje tuwashike wazee, tuwaonyeshe upendo. Upendo wa namna gani? Kuwa na wao wajua na vijana wao. Kwa imani yangu ya Kiislamu, mzazi hata kama hajakuzaa ni mzazi wako. Kwa hiyo wazee pia leo wajione sehemu ya kijana wao au ya vijana wao wamewatembelea hapa. Hicho ndio kubwa tumekifanya. Na hii nitoe angalizo kwa vijana wenzangu, kwa Watanzania kwa ujumla. Tunapopata nafasi basi tuwakumbuke watu wenye uhitaji. Tunapopata nafasi tuwakumbuke watu wenye uhitaji. Mheshimiwa Rais tunaona anavyopambana usiku na mchana, anakwenda kwenye mataifa ya wenzetu yaliyoendelea, anakwenda kutupambania sisi. Angeweza kwenda kwenye mataifa husika akafika akachukua pesa zake akaziweka benki kule akatulia. Wewe utajua kama rais alienda Marekani? Huwezi kujua. Nani anajua kama rais kaenda Marekani? Anachukua pesa zake anaweka anapumzika. Lakini kila safari yake kwanza atasema anakwenda nchi fulani. Akifika kwenye nchi fulani mnaona kabisa kilichompeleka kitu gani. Manake kama rais anatupambania sisi tuliobaki nyumbani, sisi tunarejesha nini kwake? Kinachotakiwa kurejesha sio tu kusema nampenda rais, sawa unampenda rais, unamuombea rais, sawa unamuombea. Fanya vitendo mambo ambayo yeye alikuwa anayafanya. Wakati ameenda kukupambania vikubwa zaidi, wewe huku nyuma hivi vitu alikuwa anavifanya unaviendeleza vipi? Sisi ni miongoni mwa vijana Friends of Samia, tuna enzi. Hatusubiri mtu afe ndio useme leo nimekuja hapa na enzi kitu kimechofanya na fulani fulani ambaye ametangulia mbele yake. Hapana, unaweza ukapambana nao. Maana alikuwa anahakikisha kuwa hawa wanapata furaha, na furaha si pesa. Leo siku ya Valentine's, Friends of Samia tumejiacha, tumeacha kufanya shughuli zetu, mimi na mke na nini, lakini nikasema hapana, Valentine's ya leo naitenga maalum kwa sababu ya wazee. Ndio maana nikaamua kuvuka Kigamboni kuja kwa wazee. Na hii ni ishara kuwa tunaonyesha alivyovifanya rais, sisi vijana tunavitambua. Kwa hiyo kukitambua, kusimama tu kwenye media, kwenye wapi kusema ye rais amefanya hivi, hapana. Ukifanya kwa vitendo, tunamuenzi kwa vitendo. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu sana, hasa kwa vijana. Tunaona nchi inavyosogea, tunaona miundombinu inavyopambana, anaendeleza mwenzake alipoishia, lakini mbali napo tazama nchi inavyofunguka. Tunapata mahusiano mazuri na wenzetu majirani, tunapata mahusiano mazuri sisi ndani kwa ndani. Leo kila kitu kipo wazi. Ulitegemea karne hii 2023 tutaona uhuru wa vyombo vya habari. Tunaona uhuru wa vyombo vya habari. Lakini zuri zaidi, tayari wanasiasa wenzetu wamepewa nafasi.
Naitwa Rachel Ikamba, ni afisa ustawi wa jamii Manispaa ya Kigamboni, lakini nimemwakilisha afisa ustawi wa mkoa Nyamara Elisha Nyamara. Kwa pekee, kwa niaba ya afisa ustawi wa mkoa nipende kuwashukuru Mwijaku Friends of Samia kwa huu msaada mliotoa leo katika siku ya wapendanao. Kwa niaba ya afisa ustawi wa mkoa nisemeni asante sana, Mungu awabariki. Kwa kweli mmeonyesha kitu cha maana kuacha muda wenu na kuja kukaa na hawa wazee. Hawa wazee wana upweke, kwa hiyo wanapopata watu kama nyinyi kuja kuwafariji na kuwaletea hiki kitu kidogo ambacho kipo, wanajisikia vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mmefanya kitu cha muhimu katika jamii yetu na mmeweza kutusaidia pale ambapo wazee wanakwama, mmeweza kupiga hatua zaidi. Tuseme asante sana, kitu mlichokifanya ni kikubwa. Tuwaalike na wengine zaidi wa kuweza kuwasaidia wazee. Japo serikali inawajali na kuwaangalia, lakini jamii pia inatakiwa kuwaangalia hao wazee kwa sababu ni wazee ambao wanahitaji upendo zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.